Waandishi wa habari, nimewaita leo asubuhi kwa ajili ya kuwapa taarifa inayohusiana na ajali ya gari kugonga mti na kusababisha vifo pamoja na majeruhi, gari hilo likiwa linakimbizwa na gari lililokuwa na maafisa wa vyombo vya ulinzi na usalama. Ndugu waandishi wa habari, mnamo tarehe 9 mwezi wa 11 2024 majira ya saa 12 za asubuhi, askari polisi pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama wakiwa kwenye operation maalumu mkoa wa Kaskazini Unguja, wilaya ya Kaskazini A, katika kijiji cha Kidoti, walikutana na watu waliokuwa na gari la mizigo likiwa halijafungwa namba za usajili aina ya Toyota Diana. Walilitilia shaka gari hilo na kulisimamisha ili kulifanyia ukaguzi pamoja na upekuzi kwa mujibu wa sheria. Lakini wahusika au dereva aliyokuwa anaendesha gari hilo alikataa kusimama na hivyo akaongeza mwendo na kukimbia. Askari walilikimbiza na kuendelea kukaidi kusimama, huku gari hilo likipiga honi, honi hizo zikiwa na ishara ya kuhamasisha magari mengine kuingia barabarani, na magari hayo yaliyoingia barabarani yakiwa yamepakia watu nyuma na kuanza kushambulia kwa mawe gari hilo la polisi ambalo lilibeba maafisa wengine wa vyombo vya usalama. Askari walifyatua risasi juu kutahadharisha kusimama pamoja na kutawanya magari yaliyokuwa yanashambulia askari hao kwa mawe, huku wakiendelea kukimbiza gari hilo likiwa kwenye mwendo kasi sana. Lakini dereva aliendelea kukaidi, hivyo gari lilipoteza mwelekeo na kugonga mti wa mkungu uliokuwa jirani na barabara, ambapo dereva gari hilo aitwaye Msina Sharifu miaka 29 Mwajemi mkazi wa Kidoti na msaidizi wake aitwaye Abdallah Bakari Sheha miaka 28 Mtumbatu mkazi wa Kidoti walipoteza maisha na watu wengine wawili kujeruhiwa ambao ni Mohamed Isa Mohamed miaka 10 Mtumbatu mwanafunzi wa skuli ya msingi Kidoti na Hamza Abdallah Abasi miaka 10 Mtumbatu mwanafunzi wa skuli ya msingi Kidoti. Hawa walikuwa ni watembea kwa miguu ambao waligongwa na gari hiyo baada ya kupoteza uelekeo na wamelazwa katika hospitali ya Kivunge kwa matibabu zaidi. Ndugu waandishi wa habari, tunapenda kuarifu umma kuwa kufuatia tukio hilo la kusikitisha na kufuatia mazungumzo na minong'ono inayoenea maeneo mbalimbali, tume huru ya uchunguzi imeundwa ili kufanya uchunguzi wa haraka kujua kiini cha tukio hilo, ikiwa pamoja na sababu ya gari hilo kukimbia na hata pale liliposimamishwa kukaidi kusimama na magari mengine kushambulia askari na askari kufyatua risasi. Mara baada ya uchunguzi huo kukamilika, tunawahakikishia umma utajulishwa matokeo sahihi kulingana na uchunguzi huo. Jeshi la Polisi linachukua nafasi hii kuwaomba wananchi kuwa watulivu na kuhakikishia kuwa taarifa kamili itatolewa mapema zaidi iwezekanavyo. Aidha, tunapenda kuchukua nafasi hii vile vile kuwaasa juu ya kupokea taarifa na habari zinazosambazwa na watu wasio rasmi na vyombo visivyo rasmi, na kwamba taarifa rasmi ya nini kilitokea itatolewa baada ya uchunguzi huo na haki itatendeka. Mwisho, ningependa kuchukua nafasi hii kutoa pole kwa wafiwa pamoja na kuwaombea marehemu wote, Mwenyezi Mungu awaweke mahali pema peponi, lakini vile vile kuwaombea majeruhi waliojeruhiwa katika kadhia ile wapone haraka. Asanteni sana.